Yenyewe inakiri kwamba kuna changamoto mbalimbali zinazopelekea mtoto wa kike kupata ujauzito, lakini inasema ina mpango wa mtoto huyu wa kike aliyepata ujauzito kusoma elimu ya watu wazima ambao ni nje ya mfumo rasmi. Lakini kuna wanawake ambao wana familia zao wanasoma degree, wanapata masters na PhD ambao ni mfumo rasmi. Serikali haioni kwa kufanya hivyo ambao tunawaita ni watoto wakasoma elimu ya watu wazima ni kuongezea adhabu nyingine? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali pia imekiri kwamba umbali mrefu nao unachangia watoto wa kike kupata ujauzito, kwa kuwa mkoa wa Rukwa nao umekuwa kinara kwa watoto wa kike kupata ujauzito, mkuu wetu wa mkoa amekuja na operesheni ambayo ina kauli mbiu ambayo inasema niache nisome. Je, serikali iko tayari kumsaidia fedha kwa ajili ya kujenga hosteli?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Khenani kama ifuatavyo. Naomba nianze na hilo la pili. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari serikali inasaidiana na wananchi kwenye halmashauri zao kujenga hostels na mabweni kwa ajili ya kuondoa changamoto ya watoto wa kike ambao wanatembea maeneo umbali kwenda shuleni. Kwa hiyo nimhakikishie tu kwamba tuko pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba azma yake hiyo inafanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na lile swali lake la kwanza kwamba kwa maoni yake sio haki kuwanyima watoto ambao wamepata ujauzito kuendelea na masomo katika shule za kawaida. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba lengo la serikali ni zuri, kwa sababu tunajaribu kumlinda hata mtoto ile anayezaliwa, kwa sababu watoto wale ambao wanapata mimba wanakuwa baadaye wanawabeba wenzao. Sasa ukiwapeleka katika shule za kawaida hawatapata mazingira mazuri ya kuweza kuwalea. Kwa hiyo tunamjali mtoto ile aliyezaliwa, lakini pia tumeweza kujifunza vile vile kwamba hata watoto hao ambao wamepata ujauzito mara nyingi wakienda kwenye shule za kawaida zile ambazo wametoka wanakuwa wananyanyapaliwa. Kwa hiyo tunawekea mazingira mazuri ambayo watawasaidia kusoma kwa uhuru. Lakini pia wanapoenda kusoma kwenye vituo vya elimu ya watu wazima inawasaidia kusoma katika utaratibu ambao ni flexible.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba tutaendelea kuwasaidia, na kwa kweli vituo hivyo ambavyo viko 500 nchi nzima vya watu wazima vimewasaidia watoto wengi wa kike kuendelea na masomo katika ngazi zinazofuata.